Afande mgeni rasmi, wajumbe katika mahakama kuu ya mkuu wa kikosi tayari wanaingia katika chumba cha mahakama kwa ajili ya kumkaribisha kamanda mkuu kwa ajili ya mahakama. Afande mgeni rasmi, kamanda mkuu katika mahakama hii tayari anaingia hivi sasa, na msoma mashtaka ambaye ni kapteni mwanafunzi anampa salamu.
Jambo afande. MV 0877 Meja mwanafunzi Alipombwali, afande mgeni rasmi. Naomba kuendelea na kitendo cha mahakama kama ilivyoagizwa.
Afande mgeni rasmi, litalia bigula kwa mara ya tatu, litaashiria kuingia ndani mtuhumiwa na msindikizaji na kufunguliwa kwa mahakama kuu.
MV 1323 Private Abdurrahman Abasi Sheha.
Afande! Takiwa na msikilizaji. Gusa. Mwendo haraka. Sakat. Mbele tembea. Stop, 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 stop. Takiwa na msikilizaji. Guu pande.
Mtuhumiwa na msindikizaji tayari ameshafika ndani ya chumba cha mahakama.
Mwanasheria, tuendelee.
Kabla ya kuanza kwa mahakama, ndipo kamanda wa kikosi anamnyanyua mwanasheria mkuu kwa ajili ya kumlisha kiapo mtuhumiwa kabla ya kesi kuanza.
Hii ni mahakama ya kamanda mkuu wa kikosi cha Volunteer Zanzibar. Je, unalifahamu lililoitwa hapa?
Ndio afande.
Je, kati ya wajumbe waliopo katika mahakama hii ni mjumbe gani kuwepo kwake kutapelekea kukunyima haki?
Hapana afande.
Kabla ya kusomewa mashtaka utatakiwa kula kiapo. Je, ungependa kula kiapo kwa dini gani?
Dini ya Kiislamu afande.
Sawa, sasa nyanyua mkono wa kulia na useme maneno yafuatayo. Naahidi kwamba yote nitakayoyasema katika mahakama hii
Naahidi kwamba yote nitakayoyasema katika mahakama hii ya kuwa kweli na kweli tupu,
ya kuwa kweli na kweli tupu, si chochote ila ni kweli tupu.
si chochote ila ni kweli tupu.
Shusha mkono.
Afande mgeni rasmi, baada ya mwanasheria mkuu wa kikosi kumlisha kiapo mtuhumiwa, ndipo sasa kamanda katika mahakama hiyo anamnyanyua msoma mashtaka kwa ajili ya kumsomea shtaka lake kwa mara ya kwanza.
Soma mashtaka. Endelea. Katika mahakama ya mkuu wa kikosi, kesi ya nidhamu namba 003 2021. Hati ya mashtaka. Mshtakiwa, jina kamili na cheo MV 1323 Private Abdurrahman Abasi Sheha.
Afande!
Jinsia mwanaume, miaka 25, dini Muislamu, kabila Mshirazi, eneo la kazi makao makuu ya KVZ. Aina ya kosa utoro kazini. Kifungu cha 25 A namba 5 2004 sheria kuanzishwa kikosi cha Volunteer Zanzibar. Maelezo ya kosa kwamba mnamo siku ya Jumatano tarehe 10 mwezi wa 7 2021 hadi siku ya Jumanne tarehe 10 mwezi wa 8 2021 umetoroka kazini kwa muda wa siku 30 bila kutoa taarifa yako yoyote kwa kiongozi wako wa kazi. Ulifanya hivyo ukijua wazi kuwa ni kosa. MV 1323 Private Abdurrahman Abasi Sheha, umekubali umekataa?
Afande! Nimekataa.
Katika mahakama ya mkuu wa kikosi, kesi ya nidhamu namba 003 ya 2021. Hati ya mashtaka. Mshtakiwa, jina kamili na cheo MV 1323 Private Abdurrahman Abasi Sheha.
Afande!
Jinsia mwanaume, Miaka 25, dini Muislamu, kabila Mshirazi, eneo la kazi makao makuu ya KVZ. Aina ya kosa utoro kazini. Kifungu cha 25 A namba 5 2004 sheria kuanzishwa kikosi cha Volunteer Zanzibar. Maelezo ya kosa kwamba mnamo siku ya Jumatano tarehe 10 mwezi wa 8 2021 hadi siku ya Jumanne tarehe 10 mwezi wa 8 2021 umetoroka kazini kwa muda siku 30 bila kutoa taarifa yako yoyote kwa kiongozi wako wa kazi. Ulifanya hivyo ukijua wazi kuwa ni kosa. MV 1323 Private Abdurrahman Abbas Sheha, umekubali umekataa?
Afande. Nikataa.
Afande mgeni rasmi, baada ya msomaji mashtaka kumsomea shtaka lake mtuhumiwa kwa mara ya pili, mtuhumiwa amekataa kosa lake.
Mr. Rese, ingiza shahidi wa upande wa kikosi.
Stop.
Ndipo kamanda wa kikosi anamtuma Mr. Rese mwanafunzi kwenda kumwita shahidi kwa upande wa kikosi kuja kutoa ushahidi wake mahakamani. Shahidi wa kikosi ana kazi ya kutunza detail na kumbukumbu zote na state parade zinazokuwepo kila siku kikosini. Shahidi kwa upande wa kikosi anaingia kwa ajili ya kutoa ushahidi. Tukumbuke kwamba kabla ya kutoa ushahidi atanyanyuka mwanasheria mkuu wa kikosi kumlisha kiapo shahidi kabla ya kesi kuendelea.
Mwanasheria, endelea.
Shahidi upande wa mashtaka,
Afande.
kabla ya kutoa ushahidi utatakiwa ule kiapo.
Ndio afande. Ndio afande.
Je, ungependa kula kiapo kwa dini gani?
Dini ya Kiislamu afande.
Nyanyua mkono wa kulia. Ndio. Nasema maneno yafuatayo.
Ndio afande.
Naahidi kwamba yote nitakayoyasema katika mahakama hii
Naahidi kwamba yote nitakayoyasema katika mahakama hii kweli na kweli tupu,
kweli na kweli tupu, si chochote ila ni kweli tupu.
si chochote ila ni kweli tupu.
Shusha mkono.
Baada ya mwanasheria mkuu wa kikosi kumlisha kiapo shahidi, ndipo kesi
Shahidi,
Afande.
inarudi kwa kamanda wa kikosi kwa kuendelea.
unaitwa nani?
MV 1753 Sergeant mwanafunzi Hamis Hassan Ali afande.
Unafanya kazi katika kitengo gani?
Nafanya kazi kitengo cha detail afande.
Je, unafahamu nini kesi ya utoro ya MV 1323 Private Abdurrahman Abbas Sheha?
Ndio afande, naifahamu kesi ya askari Abdurrahman Abbas Sheha kwamba ni mtoro wa ulinzi afande.
Mshtakiwa, kuna chochote cha kumwambia shahidi?
Afande. Ndio afande. Samahani afande, kama nilivyoeleza maelezo yangu ya awali kwamba nakuja kazini kama kawaida, ulinzi naingia na fatiki zote nafanya za kambini afande.
Wajumbe, na swali lolote la kumuuliza shahidi?
Afande. Afande, mshtakiwa ana takriban ya siku 30 hajaja kazini afande.
Shahidi, una uthibitisho gani kwa mshtakiwa kama ametoroka kazini kwa muda wa siku 30?
Afande. Ndio afande, ninao thibitisho.
Tueleze.
Ni kawaida huwa tuna utaratibu wa kufanya mabadiliko kila kipindi askari anapopiga kituo. Pia afande, huwa tunamfuatilia katika state parade zote zinazoletwa, lakini humo humo tunamfuatilia tunakuta pia hayumo, ni mtoro. Tokea kipindi hicho afande, tukafanya mabadiliko, tukaweka askari mwingine, hayaja kazini mpaka leo ni ya 30 afande. Na ikibidi afande, niko na detail hapa itazungumza kama uthibitisho afande.
Afande mgeni rasmi, baada ya kamanda wa kikosi
Mr. Rese,
Stop.
kuwapa fursa wajumbe juu ya mshtakiwa,
toe shahidi wa upande wa mshtakiwa.
Afande.
ndipo shahidi kwa upande wa kikosi amethibitisha kwamba yeye mtuhumiwa ni mtoro wa siku 30.
Gusa. Nyuma geuka. Ngoja ndio mashahidi.
Hata detaili zake za kila siku zinaonyesha kwamba mtuhumiwa ni
Mshtakiwa,
Afande.
mtoro wa siku 30.
baada ya mahakama kukuona una kesi ya kujibu, una utetezi wa kujitetea?
Ndio afande, neshedi mwingine afande.
Mr. Rese, muingize shahidi.
Stop.
Baada ya mtuhumiwa kupewa fursa ya kujitetea, amejitetea, amesema kwamba ana mshahidi mwingine wa kuja kumtetea. Ndipo RS mwanafunzi anakwenda kumwita shahidi kwa upande wa mtuhumiwa na kuja kutoa ushahidi. Kabla hajatoa ushahidi, atanyanyuka mwanasheria mkuu wa kikosi kwa ajili ya kumlisha kiapo shahidi kabla ya kesi kuendelea.
Mwanasheria, endelea.
Shahidi,
Afande.
kabla ya kutoa ushahidi utatakiwa kula kiapo. Je, ungependa kula kiapo kwa dini gani?
Salamu afande.
Nyanyua mkono wa kulia juu na kusema maneno yafuatayo. Naahidi kwamba yote nitakayosema katika mahakama hii
Naahidi kwamba yote nitakayoyasema katika mahakama hii ni kweli na kweli tu,
kweli na kweli tu, si chochote ila ni kweli tu.
si chochote ila ni kweli tu.
Shusha mkono.
Baada ya mwanasheria mkuu wa kikosi kumlisha kiapo shahidi,
Shahidi,
Afande.
ndipo kesi inarudi kwa kamanda mkuu kuendelea na kesi.
unaitwa nani?
1629 Private Haji Machano Chuma afande.
Unafanya kazi katika kituo gani?
Gereji afande.
Unafahamu nini juu ya kesi ya utoro ya MV 13 Private Abdurahman Abbas Sheha?
Sifahamu chochote juu ya mshtakiwa afande.
Mshtakiwa, una chochote cha kumwambia shahidi?
Afande. Ndio afande. Afande, samani afande. Afande pia ni binadamu, anaweza kuwa kakosea afande au kasahau. Kuna siku moja tulikuwa function pale eneo la garage kabla kujaingia ulinzi, yeye ndo alikuwa in charge wetu pale, nikaweza kumpa taarifa zangu kwamba nauguliwa na mwanangu na akaniruhusu kwamba afande niondoke, taarifa zangu atazipeleka afande.
Shahidi, anachoongea mshtakiwa ni sahihi?
Afande, narudia kama nilivyoandika maelezo yangu ya awali, sina lolote juu ya mshtakiwa afande.
Mr. Rese, mtoe shahidi nje.
Sawa.
Baada ya mtuhumiwa kujipapatua, lakini mashahidi wote wanaokuja mbele ya mahakama wanamkataa kwamba hawana taarifa naye.
Shahid Gusa nyuma geuka. Ngoja nje ya mahakama shahidi.
Kwa hiyo
Mshtakiwa, kuna chengine chochote?
Afande. Sina afande.
Mr. Rese, mtoe mshtakiwa nje.
Sawa.
baada ya mshtakiwa kuwa hana chochote cha kujibu, ndipo RSM mwanafunzi anamtoa nje mshtakiwa nje ya mahakama kuendelea na kesi.
Mshtakiwa na msikilizaji. Gusa. Mwendo haraka, pinda kulia, mbele tembea, chop ya, pinda kulia, chop ya, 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 nyuma.
Mwanasheria, tumesikiliza upande wa zote mbili, tuongoze kwenye sheria.
Upande
Afande, kwa mujibu wa kifungu cha 25 mabano E sheria namba 5 ya mwaka 2004, sheria ya kikosi cha Volunteer Zanzibar na kifungu cha 12 bano 1 bano D cha kanuni ya Tume ya Utumishi ya Idara Maalum Zanzibar ya mwaka 2008 inaeleza kama ifuatavyo. Adhabu ya mtumishi aliyotoroka kazini kwa muda wa siku 30 ni kufukuzwa kazi.
Baada ya mwanasheria kusoma kifungu cha sheria juu ya kesi inayomkabili mtoro, ndipo mkuu wa kikosi katika mahakama hiyo anawapa nafasi wajumbe kwa ajili
Wajumbe, umemsikia mwanasheria, na chochote cha kuongezea?
Nakubaliana na sheria afande.
ya kuchangia.
Afande, mimi nakubaliana na sheria na sheria itumie mkondo wake afande.
Sheria ifuate mkondo wake afande.
Afande, huyu askari kwa vile tuliwahi kumpatia onyo zaidi ya mara mbili katika suala hili la utoro, kwa sasa sheria ifuate mkondo wake ili iwe fundisho kwake na kwa wenzake afande.
Baada ya kamanda mkuu kutoa nafasi kwa wajumbe, wajumbe wote wamethibitisha kwamba sheria ifuate mkondo wake.
MP, mwambie Mr. Muingize.
Ndipo anatumwa MP kwenda kwa Mr. RSM mwanafunzi kumwingiza mtuhumiwa na msindikizaji ndani ya chumba cha mahakama kwa ajili ya kusomewa shtaka lake.
Jambo. Mshtakiwa na msikilizaji. Gusa. Mwendo haraka, sakat, mbele tembea, chop ya, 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 chop. Nyuma. Mshtakiwa na msikilizaji. Mguu upande. Mwili regeza.
Mshtakiwa, baada ya kuzingatia ushahidi wa pande zote mbili, ushahidi wa upande wa mashtaka na ushahidi wa upande wa utetezi, mahakama ya kamanda mkuu wa kikosi cha Volunteer Zanzibar imekutia hatiani MV 1323 Private Abdurahman Abbas Sheha
Pande. Pande.
kwa kosa la utoro kazini kwa muda wa siku 30, kitendo ambacho ni kinyume na kifungu cha 25 mabano E sheria namba 5 ya mwaka 2004. Sheria ya kikosi cha Volunteer Zanzibar ni kifungu cha 12 mabano 1 mabano D cha kanuni ya Tume ya Utumishi wa Idara Maalum za SMZ 2008. Mshtakiwa, aidha mahakama imekupa nafasi ya kujitetea.
Pande. Samani afande, naiomba mahakama yako tukufu nipunguzie adhabu afande. Kwanza kabisa ni kosa langu la kwanza kulitenda afande. Pili, familia inanitegemea.
Na mgonjwa nyumbani, babangu yuko kitandani sasa hivi. Kwa hiyo naomba mahakama nisamee afande.
Mahakama ya mkuu wa kikosi cha Volunteer Zanzibar inakupa adhabu ya kufukuzwa kazi MV 1323 Private Abdurahmani Abashia kwa mujibu wa kifungu cha 25 mabano E sheria namba 5 ya mwaka 2004, sheria ya kikosi cha Volunteer Zanzibar kifungu namba 12 mabano 1 mabano D cha kanuni ya utumishi cha kanuni ya tume ya utumishi ya idara maalum za SMZ 2008 kuanzia leo tarehe 24 Septemba 2021. Mahakama imetoa haki ya rufaa ndani ya siku 14 ikiwa kuna upande haukuridhika na uamuzi wa utetezi.
Mshtakiwa na msikilizaji, gusa mwendo haraka, pinda kulia, mbele tembea, chop down, pinda kulia, chop down, pinda chop down, chop down, chop down.
Afande mgeni rasmi, mtuhumiwa tayari ameshahukumiwa kufukuzwa kazi. Afande mgeni rasmi, bigu lilolisikia mbele yako hapo ni kuashiria kumalizika kwa mahakama.